Hii leo klabu ya Simba Sports imeendelea na mazoezi yake ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows ya nchini Zambia. Lakini baada ya mazoezi ya timu hiyo, kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Larry Bwalya ameweza kuzungumza maneno yafuatayo. Kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Larry Bwalya amesema baada ya kukosa nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, sasa ni wakati wa kufanya hivyo kwenye kombe la shirikisho Afrika. Kiungo huyo Mzambia ameweka wazi kuwa malengo ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi ni kuhakikisha wanawatoa Red Arrows katika hatua hii. Bwalya amesema mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Wazambia hao utakuwa mgumu kwa sababu kwani nao wanahitaji matokeo ugenini ili iwe rahisi kwao kuweza kucheza mchezo wao wa nyumbani. Red Arrows si timu mbaya, ndio maana imefika hatua hii na hatutawadharau. Hivyo basi tutaingia kucheza kwa kuwaheshimu na kujua ukubwa wao katika mashindano. Tulikuwa na nafasi ya kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa lakini ikashindikana. Hivi sasa tumepata tena nafasi ya kufanya hivyo kwenye kombe la shirikisho Afrika. Tutahakikisha inawezekana. Amesema hayo kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Larry Bwalya. Mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe chaneli yetu, tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, bila kusahau alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapoziposti katika mtandao wetu wa YouTube. Na pia usisahau kuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Facebook tunatumia jina la Wala TZ, akati pale Instagram tunatumia Wala TZ 28, bila kusahau kule Twitter tunatumia Wala TZ 28.